Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ameagiza watumishi wote wa umma walio na malimbikizi ya siku za likizo kwenda likizoni mara moja.
Koskei amesema watumishi wa umma hawataruhusiwa tena kubadili siku zao za likizo ili kulipwa pesa.
Mkuu huyo wa utumishi wa umma amesema ni siku 15 pekee za likizo ambazo mfanyakazi ataruhusiwa kubakisha kila mwaka.
Akizungumza kwenye kikao cha mashauriano kati yake mawaziri wakuu wa idara wa mashirika ya serikali katika taasisi ya mafunzo kwa wafanyikazi wa serikali jijini Nairobi, Koskei alisema hatua ya kubadilisha siku za likizo kwa fedha inachangia ufisadi na kutowajibika katika utoaji huduma kwa umma.
Accumulated leave has to take his leave. And the policy of government is that you can only carry forward a half of your leave days in a month, in a year. And a half is 15. So going forward from this financial year, it is only 15 days that will be carried forward. Number two, there is no commutation of the leave days to cash. So we are not going to pay for an officer not going on leave. And we are saying again that it is one way of even allowing other people to be mentored, to experience the management of those departments, units, and also these other offices. So we are saying this is one area that we want to correct, because leave has to be taken by everybody.